Kuongezea kiwango chako cha uchaji katika ulimwengu wa roho. Uchaji maana yake nini? Ni kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Sasa kinachoongeza uchaji wa ni shukrani. Kitabu cha Yeremia 13:16. Yeremia 13:16 hadi 17. Umeshaona? Umeshaona 13? Yeremia 13:16 hadi 17. Neno linasema, tukuzeni Bwana Mungu wenu. Mtu tukuzeni Bwana Mungu wenu kabla hajaleta giza. Nasema kabla hajaleta giza na kabla miguu yenu haijakwaa juu ya milima. Nasema juu ya milima yenye giza, na wakati mnapotazamia nuru kabla haijageuzwa kuwa kivuli cha mauti na giza nene. Bali kama mtaki, nasema kama mtaki kusikia, roho yangu italia kwa siri kwa sababu ya kiburi chenu, na angalia, na jicho langu litalia sana na kutoka machozi mengi, kwa kuwa kundi la Bwana limechukuliwa hali ya kufungwa. Nasema hali ya kufungwa. Angalia kinachotukuza hapa. Mtukuzeni Mungu, maana mpe Mungu utukufu kabla hajaleta giza, kabla nuru yenu haijageuzwa kuwa nini? Giza. Kabla miguu yenu haijakwaa katika milima. Kwani hajazungumza mbele ya kujikwaa? Mtukuzeni Mungu, maana mpe Mungu utukufu. Mungu anachodai katika maisha ya mwanadamu ni uchaji. Uchaji unapatikana baada ya wewe kuwa mtu wa shukrani. Unaposhukuru katika kile ambacho Mungu amekutendea, Mungu anaongeza uchaji kwako. Unakuwa na uchaji wa imani, unakuwa na uchaji wa ibada, unakuwa na uchaji wa kile ambacho unatamani basi kuipata mbele za Mungu. Unajua Mungu ni mtakatifu sana. Wangapi wanajua Mungu ni mtakatifu sana? Okay, nikupe mfano. Mtoto huyu ambaye ukimletea kitu anashukuru, huyo mtoto unamwonaje? Utaacha kumletea wakati mwingine tena? Yeye ambaye anashukuru anapokea tu. Anapokea tu. Asema hata asante. Utamletea tena? Kwa nini? Ana nini? Lakini kuna anayepokea asante. Anapokea asante. Asante. Mpaka anacheka, jamani, anakubusu. Anasema asante, anakubusu. Utafanyaje yule mtoto? Anasema asante. Je, utamletea yupo? Anafanyaje? Na kunyenyekea, si ndio? Sasa katika ulimwengu wa roho ndivyo tulivyo mbele za Mungu. Kuna mtu anachelewa jambo kubwa. Jana kuna mama mmoja amechelewa muujiza hapa. Alikuwa ameparalyze huyu. Akatembea vizuri, nikamwambia njoo. Kwani amekuja hapa? Na ametembea, alikuwa anatembea kwa tembea. Jana akatembea puruchu puruchu, lakini hajaacha dini yake. Amesema dini yangu niache na niache dini yangu. Lakini dini yake haijamsaidia. Amesema zaidi ya miaka 10 hajasaidia. Sasa kinachotesa watu kanisa la leo ni nini? Ni kitu gani? Mungu anakutendea jambo kubwa, unaona kawaida. Mungu anakutendea jambo zito sana katika maisha yako, unaona kawaida. Mungu anakuvusha mahali, unaona kawaida. Mungu amekupa afya njema, unaona kawaida. Mungu amewatendea watoto wako kuwalinda, unaona kawaida. Mungu amewaepusha balaa, unaona kawaida. Sasa unapoona kawaida, Mungu anageuza nuru yako hiyo, anaifanya giza. Na maneno anasema, mbona mambo yangu hayaendi jamani? Nimemkosea Mungu wapi? Hapana, wewe una shida. Kwa nini Mungu alikutendea jambo, anasubiri shukrani? Hakuna. Mungu asante, leo nakwenda kutoa sadaka shukrani leo. Mungu amenitendea jambo fulani ambalo ni kweli kabisa, ili jambo lilikuwa gumu sana katika maisha yangu, lakini Mungu amenitendea. Mungu amenipa afya njema, sijaenda hospitali mwezi mzima. Wengine wanapiga foleni kila siku daktari, mimi sijaenda. Nataka kumshukuru Mungu. Nifanye nini mtukuze Mungu katika maisha yangu? Sababu mtukuzeni Mungu kabla. Sababu kama hamtaki, anageuza ile nuru uliyopata, anaifanya giza. Maana yake ni sikiliza. Kama hutaki kumpa Mungu utukufu katika jambo alilokufanyia, sikiliza, anageuza ile furaha yako kwa huzuni ya milele. Yaani kile ulichopokea kwake anakugeuzia kibaya. Maana Mungu anachosubiri kwako ni shukrani tu. Mwambie Mungu asante Mungu kunitendea. Hiyo tu. Na unatoa sadaka yako asante. Shukrani yako. Asante Mungu. Mungu anasema huyu anafaa kutendewa. Sababu kwanza ndani mwake ana uchaji.
Ndani mwake anampenda Mungu. Ndani mwake nakwambia ana moyo wa unyenyekevu na utii. Anaona kama kweli hapa nilipo sio kama Mungu, nisingefika hapa. Sema Mungu nisaidie. Haleluya. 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 Pigia Yesu makofi kama tu moja. Jamani, mbona leo imani ya kweli inajengwa na moyo wa shukrani. Imani ya kweli inajengwa na moyo wa shukrani. Unapoona watu wengi leo imani yao haipo tena, imani yao imehamia kwenye vitu. Hakuna kitu kigumu kama mtu uliokoka imani yako ihamie kwenye vitu. Kisha hamia kwenye vitu, imani yako imekufa na imani yako imeharibika. Imani yako ikae kwa Mungu wako, kwamba okay, Mungu amenitendea jana, hata kama leo hajanitendea, huyo Mungu ananitendea jana atanitendea hata sasa. Amen. Nasema kijana wangu amehubiri asubuhi sana vizuri sana mpaka nimefurahi. Nasema asante Yesu kwa kipawa hivi. Kijana wangu amehubiri sana vizuri, asante Yesu kwa ajili. Sasa kila ambacho Mungu amekutendea jana usisahau. Sababu ndicho kitakachokupeleka pale utakapoona saa hiyo Mungu atende, ili ukumbuke. Na nafsi yangu muhimidi nani? Usio fadhili aliyonitendea wapi? Juzi. Usio fadhili zake. Jamani, hujasoma hilo neno? Umhimidi nani? Ehe. Fadhili aliyokutendea nini? Jana. Mwaka jana, mwaka huu, mwaka sehemu fulani. Okay, unapomhimidi ni kushikamana naye. Usisahau fadhili. Mungu alikutendea mangapi? Mbona unaona leo kuna vitu ambavyo, angalia, unaona kuna vitu haviendi katika maisha yako, unakata tamaa. Na kama kina simeshainama. Hali yangu mbaya, mambo yangu magumu kabisa, siwezi kuvuka hapa, sijui itakuwaje. Hofu ya nini? Usipe sana moyo wako, wala vitu moyo wako, usiogope. Aliyekuvusha mwaka jana atakuvusha. Sababu yeye yuko leo, anaitwa alikuwepo, yupo na atakuwepo na atazidi kuwepo. Sema amena. Sababu maana ya kuokoka wewe unaenda zaidi, sababu akili yako inafunga zaidi kuliko wewe mwingine, ili aone kwamba kumbe kwa Yesu kuna watu wenye akili timamu, kumbe kwa Yesu kuna watu waliobarikiwa, kumbe kwa Yesu kuna watu wenye mawazo mazuri, kumbe kwa Yesu kuna matajiri. Kwa jina la Yesu leo pokea wazo la Yesu ili ung'ae katika maisha yako, ili popote unapoenda watu wajue una Yesu hakika. Sema Yesu nisaidie nisikae kwenye ile matajiri. Utajiri wa Yesu tunatembea na wao, maana yake hata kama natuita maskini, lakini wakiona tumefanikiwa watamtukuza Mungu wetu. Punga namna hii, punga namna hii, punga namna hii. Sijasikia mtu punga namna hii, punga namna hii. Haleluya. Hata kama ni kuzungumza.